Bana, moja kati ya stori kubwa katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari kote duniani ni pamoja na rais wa Marekani Bwana Joe Biden kutishia kufunga mtandao wa TikTok ikiwa tu kampuni kutoka Uchina inayomiliki mtandao huo inayojulikana kwa jina la ByteDance kushindwa kufanya mtandao huo kuwa chini ya miliki ya Marekani. Sasa kufuatia hatua hiyo, ByteDance ambayo ndio kampuni inayomiliki mtandao huo mpaka sasa ambao tunaongea hivi, tayari Marekani wameshaipa kampuni hiyo siku 270 kutafakari uamuzi huo na kuwa imekamilisha mchakato wa kuuza huo mtandao kwa Marekani. Lakini pia Bwana Joe Biden ambaye ndio rais wa nchi ya Marekani amesema wataongezea siku hadi 90 zaidi ili kufikia mwaka mmoja wao wameshauza huo mtandao, la sivyo wanafunga bila kujali wafuasi waliojiunga na mtandao huo pendwa ambao uko chini, ambao unapendwa zaidi na wanachuo na vijana walio wengi. Lakini chanzo cha Wamarekani kufikia hatua hiyo ni kile kinachotuhumu mtandao huo wa TikTok kuwa unaweza kuingilia na kuvuruga masuala ya kiusalama ukiwemo uchaguzi mkuu wa Marekani unatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Lakini kuna ambalo umelielewa kuhusiana na tuhuma wanazozidhania Wamarekani kuhusu mtandao huo pendwa wa wanachuo na vijana walio wengi? Chini ya video hii kuna ukumbi wa kuweka maoni yako tu, pia unalojisikia, alafu tutapita nalo na kusanua yaliyojificha kuhusiana na stori hii hapa. Hii ni Maira Online TV, karibu tupige mastori kwa kubonyeza tu kitufe cha subscribe hapo chini, kisha washa alama ya kengele mbele ya neno subscribe, utakuwa umetisha sana. Kwa sasa mimi niseme tu I'm out.